Kwa tulipofikia hivi sasa, kuna watu ni bora wakose baadhi ya vitu muhimu, lakini sio bando, hasa la internet. Japokuwa gharama za vifurushi zimekuwa kubwa sana, lakini bado biashara hii imezidi kuwa kubwa kila kukicha. Si jambo la kuficha kuwa mitandao ya simu imekuwa ikiingiza mabilioni ya pesa kila mwaka kutokana na watu kununua vocha. Sasa sijajua kama ushawahi kujiuliza akilini mwako, ni nini kinatokea pindi unapojaza vocha? Inakuwaje wewe unaingiza namba fulani katika simu yako na hiyo namba inaonyesha pesa imejaa au tuseme salio? Na je, haiwezekani kubuni tu namba na vocha ikaingia? Video hii ina majibu ya nini kinafanyika na mchakato mzima wa vocha. Ila usiwe na haraka, kabla hatujafika huko, ningependa utazame kama tayari umekwisha jiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta. Kama bado, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Yawezekana umeshawahi kuona picha yangu kupitia ukurasa wa Instagram ninaopatikana kama Justin Shed, na unafahamu kuwa mimi sio mzee, lakini hiyo haininyimi fursa ya kukurudisha nyuma kabisa katika historia ya malipo ya huduma za simu. Hapo kwanza, kabla ya ujio wa simu janja na matumizi ya internet, simu zilikuwa zikitumika kwa kuongea tu, yani phone call, lakini baadaye watu walianza kutumia huduma kama ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS, na baadaye internet ilipoingia zikaja simu zenye uwezo wa kutumia internet. Hizi zote ni huduma ambazo watu walikuwa wakilipia. Sasa hapo kabla watu walikuwa wakilipia kwa mfumo wa postpaid, yaani malipo ya baada. Unakumbuka hata hapa nchini kulikuwa na huduma ya simu ya mezani. Watu walikuwa wakipewa vitabu vikubwa vyenye namba za watu wote wenye simu nchini, na baadaye bili ilikuwa inakuja kulingana na vile ulivyotumia. Kipindi hicho hakukuwa na vocha. Baadaye kukaja mfumo wa prepaid, yaani unalipia muda wa maongezi au airtime kabla ya kuitumia, na mfumo huu ndio wengi tunautumia hivi sasa, yaani unatoa hela yako kununua vocha kwanza ndipo utumie. Na hapo ndipo tutajikita leo kuangalia kwa kina kuhusu namna wanavyotengeneza vocha na nini kinafanyika mpaka ukishaitumia tu haiwezi kutumika na mtu mwingine wala wewe mwenyewe hata kama uliitumia hapo kabla. Hatua ya kwanza kabisa ni kutengeneza namba za vocha ambazo watumiaji tumekuwa tukizitumia, na kaa ukijua kwamba kuna watumiaji mamilioni ya watu na namba hizi hazitakiwi kufanana hata moja. Lakini pia kuna vocha za bei tofauti tofauti, pia hazitakiwi kulingana. Hebu niambie, unafanya vipi kuhakikisha mamilioni ya vocha kusiwe na namba hata moja inayoweza kujirudia au kulingana na vocha ya gharama nyingine? Hapo zamani nilidhani wanabuni tu namba. Nadhani watu wengi walikuwa wakifikiria hivyo, ndio maana watu walikuwa wakijaribu kubuni namba ili waone kama wanaweza kupata muda wa maongezi. Lakini ukweli ni kwamba kazi hii hufanywa na kompyuta katika mfumo unaofahamika kama Random Object Generator. Huu ni mfumo ambao unaweza kuzalisha namba za vocha kiasi wanachotaka na hakuna hata moja inayoweza kufanana na nyingine. Mfumo huu unatumika sana katika taasisi mbalimbali ambazo zinahusisha namba namba, kama vile kutengeneza namba namba katika bahati nasibu mbalimbali pamoja na namba za malipo ili kuhakikisha kila mtu anakuwa na namba ambayo haifanani na mwingine. Hii ni hatua ya kwanza kabisa kuhakikisha wataalam katika mtandao wa simu wanatengeneza zile namba 14 za vocha ambazo wewe unaweza kuzitumia. Lakini naomba uelewe jambo moja, kuwa katika hatua hii hata kama utapewa namba hizi ujaze katika simu yako, bado hazitaweza kuwa vocha, kwani bado ni namba tu kama zilivyo namba nyingine, bado zinahitajika kupelekwa katika mchakato wa pili. Namba hizi baada ya kupatikana hupelekwa katika mchakato wa pili ambao ni kuziweka katika database na kuzipa thamani, yaani namba fulani iwe na thamani ya salio la 500 au la 1000 au hata zaidi. Hapa ndipo vocha huanza kugawanywa katika makundi ya thamani ili kumwezesha mteja kutumia kulingana na salio alilonunua. Wataalam huhakikisha wanaziweka namba hizi katika umakini mkubwa ili kutokuzichanganya katika uthamani wake, maana ndipo hela ilipo. Lakini pia namba hizi ambazo sasa zimekuwa vocha hupewa muda wa kutumika, yaani huwekewa expire date. Hii ni kutokana na kwamba muda wa matumizi ya vocha hiyo ukipita, hata ukaungue na kuijaza haitokuwa vocha tena, kwani kwenye database inaonekana muda wake umekwisha isha, yaani ime-expire.
Endapo utabahatika kuzipata namba katika hatua hii, unaweza kujaza na ikawa vocha yako kama zile unazokwangua. Vocha hizi hutoka hapa na kwenda katika mchakato wa tatu ambao ni kuziweka katika karatasi. Kuwa na kampuni ya mtandao wa simu si biashara ndogo. Makampuni haya kama nilivyokueleza yanaingiza mabilioni ya pesa kila mwaka, na wala usisahau kuwa wanawekeza mabilioni pia. Nataka kusema nini kwa sentensi hii? Namaanisha kuwa makampuni haya yanawekeza kwa kiwango kikubwa sana. Katika hatua hii ya tatu, makampuni mengi yana kitengo chao cha kuchapa, yani printing. Kumbuka tunaongelea mamilioni ya pesa hapa ambayo yanatakiwa kutengenezwa kupitia namba hizi za vocha. Hivyo makosa madogo ya kuzipeleka sehemu isiyoaminika huweza kusababisha hasara kubwa pale ambapo namba hizi zinaweza kuwafikia watu wakazijaza bila ya kulipia pesa. Hivyo namba huchukuliwa na kupelekwa katika kitengo cha printing ambao wao huziweka namba hizo katika mfumo wa vocha za kukwangua ambazo wengi tunazitumia. Katika hatua hii, namba huwekwa katika karatasi ya vocha husika na huandikwa thamani yake. Baada ya hapo, namba hufunikwa katika matilio yanayomwezesha mteja kukwangua na kujaza vocha hiyo. Hivyo pindi utakapoingiza namba hizo kwenye simu yako, taarifa huenda moja kwa moja kwenye database ya mtandao husika na kuangalia kama namba hiyo ipo kweli. Ikifanana na ile iliyopo kwenye database, ndipo mfumo unaruhusu salio liingie kwenye simu yako. Na endapo namba ikakosekana kutokana na mjazaji wa vocha kukosea, maana yake namba itakosekana katika database na utarudishiwa ujumbe kuwa kadi hiyo haipo. Na kwa kuwa ukishajaza vocha tu na mfumo ukakubali kuingiza salio katika simu yako, ile namba huondoka katika mfumo na kwenda katika sehemu inayotunza namba zilizotumika au zilizo expire. Ndiyo maana ukishajaza tu, hata ukimpa mtu mwingine, mfumo utaeleza kuwa vocha hiyo imeshatumika. Lazima tukubali kuwa licha ya umaarufu wa vocha za karatasi na matumizi yake kwa miaka mingi, watu wengi wameanza kuacha kuchosha macho yao kusoma namba nyingi na kuingiza vocha. Na hii ni kutokana na kwamba kumekuwa na mbadala wa kupata muda wa maongezi, kwa mfano vocha za kurusha pamoja na kujinunulia mwenyewe kupitia huduma za kifedha za mitandao ya simu. Hivyo naweza kusema kwamba vocha za karatasi zinaelekea ukingoni. Na imani kuna jambo umejifunza. Pia najua kuna watu wanaelewa zaidi kuhusu hili. Tafadhali unaweza kuandika katika sehemu ya comment ili tuweze kupata ufahamu zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Tukutane tena kwenye video inayofuata.